Mzee amka.
Ongea na nani?
Wewe unakufanya nini hapa watu?
Wewe kijana tulia.
Ah, we, ah.
Kwa mamlaka niliyopewa rudi chini.
Hata pia huyu nilienda nikafunga.
Kijana wako?
Nilimfunga pia.
Ngoja, Njoroge. Sio ni kijana wako?
Kijana yangu pia nilimfunga.
Shida ni nini?
Ile mali tuliwachiwa sitaki kuwagawia.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Kwa sababu ya ule utukufu ambao niko nao na kwa vile ambavyo umeconfess, na kuna mambo ambayo naona hata umechangia kufanyia familia yako, kwa sababu hata kijana wako nimemwona ako njiani anakuja. Mimi ile kitu ningependa Bwana Njoroge, ile kitu ningependa Bwana Njoroge,
Ndio mtumishi wa Bwana. Naam.
wewe ni mzee ambao unafaa kuendeleza familia yako. Wewe ni mzee, wewe ni mzee.
Kwani rada? Unaendaje hapa? Uza.
Wamenimaliza hao, wamenimaliza.
Na, rada mzee, kwani unafanyaje mzee wangu?
Wamenimaliza.
Kijana,
Ai.
Wamenimaliza hao.
unajua unashughulika na nani?
Acha hapana.
Unajua unaongea na nani?
Nani saa ngapi wewe mimi ujinga sasa.
Unajua unaongea na nani?
Mzee amka. Wewe unakufanya nini hapa watu?
Wewe kijana tulia.
Ah, we, ah.
Kwa mamlaka niliyopewa rudi chini.
Wamenimaliza hao, wameniwekea hata.
Sikiza mzee, nilikuwa naongea
Ndio.
mpaka nimalize kuongea ndio uongee. Nilikuwa nakuongelesha.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Wacha nikuambie hivi. Usifikirie hizi vitu ambao ulienda ukafanya Kitui, ufikirie hizo vitu zitakuja kuniongoza hapa mimi.
Na kijana anakuja na ubaya jamani, daktari.
Mimi ni mtu tofauti. Huyu kijana ni wako?
Huyu kijana ni wangu.
Mbona anatetemeka?
Anatetemeka kwa sababu zile vitu huyu amemfanyia. Unajua huyu, hata huyu kijana hawezi endelea kwa sababu ya zile vitu huyu mzee amefanyia huyu kijana. Unajua
Mami, unamjua huyu?
Eh, huyu ni kijana wa boma.
Ah.
Kamau, unajua huyu kijana?
Kama unamjua?
Si ndio?
Ni nani kwa huyu mzee?
Si ni mtoto wake?
Ona vile ambavyo anatetemeka.
Unamjua? Ako na familia?
Ana familia, ni kijana mdogo, kijana wa university huyu.
Ah. Lakini ashamaliza.
Ashamaliza.
Ah.
Bwana Njoroge, hebu nikuulize hivi.
Naam.
Ikiwa mtu kama wewe sasa, hebu wacha tuulizane tu. Nataka tu tuulizane. Njoroge,
Tuulizane.
wewe ni mzee,
Kweli.
mimi ni kama kijana yako. Nataka nikuulize hivi. Haya mambo ambao unaofanya, hii chuki, hii wivu, utafanya mpaka unafanya mpaka kwa watoto wako. Si huyu kijana ni wako?
Si kutaka aende pia nini? Sitaki aende ng'ambo, nataka akae hapa.
Unataka akae hapa?
Nataka akae hapa.
Si huyu kijana amemaliza university?
Amemaliza. Ndio. Naam.
Kijana,
Naam.
mbona umekuja na furugu?
Mimi hata sijui. Nilikuwa tu natembea nikajipata hapa, alafu napata mzee yako chini. Sasa nashangaa. Nilikuwa naendelea kunaendaje?
Ulikuwa unatembea ukajipata hapo ukapata mzaa yako na ako chini.
Wako chini eh. So ndo nimekuja. Sasa hata sijui kwa nafanya nini hapa, hata sijui hapa ni wapi.
Hujui hapa ni wapi?
Hapa sijui ni wapi.
Hujai niona?
Sijai kuona.
Unijui?
Hata sikufahamu.
Lakini huyu unamjua?
Najua mzee.
Hawa pia unawajua?
Hawa na wanao.
Unawajua?
Eh, nawajua.
Very good. Sasa unajua wewe maisha yako imefungwa?
Aje sasa? Sikuwa najua hiyo.
Haukuwa unajua. Wewe umesoma hadi wapi?
Nishamaliza.
Umemaliza?
Eh.
Wapi?
Hebu nimwekee sauti tusikie anasemaje.
Nilikuwa nafanya engineering.
Ulikuwa unafanya engineering?
Eh, hapa UoN.
Oh, University of Nairobi.
Nikamaliza nikagraduate. Eh. Nikamaliza nikagraduate. Lakini sasa kazi yangu ikakuwa ni kutafuta kazi, sipati.
Umelimaliza for how long umekaa nje?
Na hizi nimekaa almost 3 years.
3 good years.
Eh.
Uko nje ukitafuta kazi.
Niko nje nitafuta kazi. Unapata ikienda ukipata contract, mtu anakuambia nitakupigia kidogo kidogo, anapata amesema amechange mind, tumepata mtu mwingine, tumefanya nini. Unajua tu venye huku life inakuanga tu huku nje. Eh.
So generally umemaliza shule for 3 good years. Umekuwa ukitafuta kazi but kazi ipatikani.
Hakuna.
Ukienda unafanya interview unaambiwa tutakupigia, inakuja inakuwa hivyo mpaka leo hii for 3 good years.
Mpaka leo hii.
Na hujui ni nini ilihappen.
Hata sijui.
Lakini wewe kwa Masikio yako mawili umesikia babako amesema nini?
Amesema kuwa anataka niende ng'ambo.
Au hakuwa anataka uende ng'ambo. Na iende kawa unaweza jua ni kitu gani huyu mzee alikuwa anapitia, huyu ako nyuma yako huyu.
Huyo au mzae alikuanga fiti, aliomoka akaishia, alafu akarudi kidogo kidogo, kona ameanza tu kuwa chizi hivi tu, nampata tu kwa rodi amelala kwa mtaro. Hata mimi sikuwa rada na nini inafanyika, sikuwa rada.
Haukuwa rada.
Daktari, unajua huyu kijana amesoma for 5 years kama ni engineering. Engineering at least inaenda for 5 years. So after 5 years tena amekaa nyumbani kwa miaka 3. So ni miaka kama 8 imeenda wasted. Wah,
Kwa hivyo ni kama mambo inazunguka.
Huwa unapenda babako?
Mzee nilikuwa tu na yeye, hakuna mtu mwingine nitapenda. Sasa tu ni mzazi.
Na
So kwa
mzee si usaidie huyu
unampenda tu.
nilikuwa hata nitaka kushughulikia akaomoka.
mzee. Daktari, saidia mzee anajitoa ngozi jamani. Msaidie kidogo.
Kwa mamlaka niliyopewa kuanzia saa hii hakuna kujikuna tena. Njoroge,
Nimepona, nimepona sasa.
nataka nikuulize hivi, hebu niambie ni nini ulifanyia huyu?
Nasikia. Hata pia huyu nilienda nikafunga.
Kijana wako.
Nilimfunga pia.
Ngoja Njoroge. Sio ni kijana wako?
Kijana yangu pia nilimfunga.
Shida ni nini?
Ile mali tuliwachiwa sitaki kuwagawia. Nataka wahangaike, niwachwe mimi nikifanya nini, nikitawala.
Na unakuja kusaidia babako ukisema kwamba anakupenda.
Ulikuwa unajua umefungwa? Wacha kulia, wacha kulia, wacha kulia. Unajua wakati mwingine hizi kazi zinakuwa ngumu. Wakati unaona kijana kama huyu very innocent anahangaishwa na mzee kama huyu, unafunga kijana yako Njoroge, unafunga kijana yako achanganyikiwe, ndio usimgawie mali, ndio usigawe vitu ambazo uliachiwa na baba yako.
Naam.
Kwa nini baba yako wewe hakukufunga?
Niliona wakaa hivyo wote, lakini mimi sikufungwa na baba yangu. Mimi niliona wacha niwafunge mimi ndio nini. Wakati ule hakukuwa kumenawiri kama wakati saa hii. Niliona wacha niwachwe na mali yote, hao wahangaike waende huko nini barabarani.
Na ni kwa nini ulishughulika kumsomeza kama ulikuwa unajua hautaki ashughulike? Kwa sababu hiyo miaka 5 yote umemfundisha kwa hiyo kozi ya engineering.
Nilifanya hivyo manake ule pia nilimfanya hivyo. Ule pia nilienda kwa mganga nikamharibu. Nikaona ile ule ndiye asijirudishe, nikaharibu hata huyu. Aonage sasa
Kwa hivyo mtu yoyote kwa familia ulikuwa unaona mtu yoyote mwenye anajaribu kuinuka unafunja.
nafunja. Nawarudisha chini.
Kijana, wacha kulia, msaada wako umefika, mahangaiko yako yamefika mwisho, shida zako zote zimefika mwisho. Hiyo miaka yote ambao imeharibika, Mungu anaenda kukuregeshea. Njoroge, so hebu nikuulize, kama unaweza fanyia kijana yako na mama yake anajua ulikuwa unamfanya hivyo?
Naam. Hana habari.
Hana habari, mama hana habari.
Mama hana habari. Yeah. Naam.
Ni wangapi umefanya vile?
Nimefanya several, nimefanya kama watu 8.
Kama watu 8.
Kama watu 8 hivi.
Kama watu 8.
Ndio, naam.
Surroundings ya Njoroge, kama mnaniangalia, tafuta utukufu wa fimbo ya Musa, yende kawa uko mmoja kwa wale ambao wamefungwa na Njoroge. Tafuta uwepo wa fimbo ya Musa ili niweze kukusaidia uondoke kwenye kifungo ambacho huyo mzee ameweka mtoto wake. Nikuulize tu hivi, mwenye unanitazama pale, kama mzee kama huyu anaweza funga mtoto wake, wewe ni nani? Huyu mzee kama anaweza chukua jukumu afunge kijana asipate kazi, kwa sababu anahofia huyu kijana atakuja kuendelea aulize mali kutoka kwake. Na niseme tu kuwa angalia mtu mwenye ambaye ako na mali, lakini kwa sababu ya ile chuki ambayo iko ndani yake, huyu mtu hawezi endelea. Kwa sababu ya ule wivu ambao uko ndani ya huyu mzee, amejikaukia Kwa sababu hata Biblia inatuambia kuwa wale ambao walikuwa nao tumeona saa hii hawana. Ukijaribu kusoma pale First Samuel ambao ni second, kuna maneno hapo inazungumza. Sijui kama kuna mtu ako na Biblia hapa hivi. Ningependa sana tuangalie haya maneno kwa Biblia yetu. Sijui kama ni First Samuel ambao inakuja kwa verse 2. Kuna maneno hapo Penina anazungumziwa wakati ambapo hakuna aliyekuwa mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Sikiza, walioshiba, First Samuel 2nd verse 5. Sikiza haya maneno. Walioshiba wamejikondesha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyu aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Bwana huu naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu. Bwana Brighton, njoo nisomee Kiswahili bwana.
Kiswahili kigumu daktari. Kiswahili itaweza kweli?
Soma hii, soma hiyo verse 7, unaweza soma kwa Kisungu alafu usome kwa Kiswahili.
Nianzie 7. The Lord make the poor and make the rich. They bring low and lift up. Kwa Kiswahili inasema Bwana hufukurisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu.
Soma hiyo ni verse nyingine.
Ya 8. He raised up the poor out of the dust and lift up the beggar from the dunghill, to set them among princes and make them inherit throne of glory.
Kamau njoo hapa hivi.
For the pillars of the earth and the Lord's glory is upon them.
Kwa Kiswahili.
Humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jaani.
Aya, sikiza. Umuinua Kamau kutoka mafumbini na kutoka jahani, kwa sababu Kamau alikuwa anakula kutoka kwa jahani.
Ili awaketishe pamoja na wakuu.
Ili sasa awaketishe pamoja na wakuu. Tazama saa hii mahali Kamau ako na tazama saa hii mahali Njoroge yuko.
Hata mama amechoka pale.
Hata mama pia angalia mahali yuko.
Mama karibia, keti hapa tu.
Mama karibia hapa hivi, kuja tu hapa hivi.
Amejitenga na waovu.
Aya, na angalia mahali kijana ya Njoroge yuko. Kijana ambaye amesoma, ako na karatasi, lakini
Anyango uko sawa?
Niko sawa.
Oh, na ni ile umetambaa nikashindwa.
kwa sababu sasa ya mzee amesababisha huyu kijana ako chini.
Magoti imekataa.
Endelea.
Wakikirithi kiti cha enzi cha utakatifu, samahani, wakirithi kiti cha enzi cha utukufu,
Ambao sasa hii ndio Kamau anafanya nini? Amekirithi hicho kiti.
kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake.
Amen. Sasa Bwana Njoroge, hayo ni maneno ambao yanazungumzwa kwa wale watu ambao walikuwa wanajiona kana kuwa wamefika.
Naam.
Sasa wale ambao walikuwa wanadharauliwa wanainuliwa. Kijana, Mwenyezi Mungu anaenda kukuinua. Kijana, Mwenyezi Mungu anaenda kukuinua.
Amen.
Kijana, Mwenyezi Mungu anaenda kukuinua.
Amen.
Kijana, Mwenyezi Mungu anaenda kukuinua.
Amen.
Anaenda kutoa kutoka mafumbini. Anaenda kukuweka ule pamoja na wale watu ambao wana uwezo. Kwa miaka hiyo ambao umehangaika, kijana, Mwenyezi Mungu anaenda kukuinua. Kwa miaka ambao Kamau alihangaika, Mwenyezi Mungu amemuinua. Kwa miaka ambao mama alihangaika, Mwenyezi Mungu amemuinua. Saa hii anamiliki nyumba, biashara yake inasimama, magonjwa ambayo yalikuwa ndani yake yameondoka, bintiye ambaye alikuwa ni lesbians, huo nini umetoka, yale madhara ya ulevi yameondoka kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na anayesababisha ama aliyesababisha ni mzae.
Kwa ile hizi lugha zenu za kisasa mnawaita wazae, lugha za kisasa ni mzae. Sasa wewe mzae, kama unaweza tendea kijana yako vile, sembuse mtu wa nje. Kijana, piga magoti hapa, nataka kuweka kwa mkono wa Mwenyezi Mungu, na kabla sijakuweka kwa mkono wa Mwenyezi Mungu, unaambia nini Mungu
Kwani M3 2021 inakuanga pesa ngapi? M3.
Hiyo ni 20.
kwa huo muda ambao ulikuja
Mtu ananiambia 14 million.
Ah, hiyo ni cheap.
ukiwa na hasira ukapata
Inakwanga
14 million?
baba yako akiwa hivi, na aliyesababisha
hiyo imefanyiwa vizuri. Inakwanga 20s.
M3.
Kamau kuhangaika ni babako,
M3 BMW hiyo.
Hapana, kwani ana M8.
ambaye amesababisha wewe kukosa kazi kwa hiyo miaka yote ni babako.
M8 ni 26 hapo.
Unamwambia nini?
Mwenyezi Mungu.
Na mwanzo unaambia nini babako?
Kwanza, kitu cha kwanza, singeamini kitu kama hiyo imetoka kwa mzazi. Unajua hizi vitu nilikuwa nasikia kama stories, unaona, lakini sikuwa najua kumbe mimi ndio victim, unaona. Na dad, nimekuwa very much disappointed in you because our family ilikuwa inaendelea vizuri, mambo ilikuwa inaenda sawa. Mimi hata mimi mwenyewe nilikuwa nimepanga nikimaliza shule hivyo, nilikuwa najua lazima nitapata kazi majuu, mahali nikuja leo kujengee, tukushughulikie ukiwa na mambo, lakini kumbe neno nakuja kuona wanaambiwanga kikulacho ki nguoni mwako. Sikuwa naamini, usiamini, sikuwa najua. All these years, all these years, nilikuwa tu nikikaa chini usiku nawaza tu, nasema tu ile siku yenye itajipa nakuja kutoa blog, lakini kumbe ndo nanifungia kwa hiyo blog. Wewe ndo umenijengea ukuta kwa my destiny. And the Bible inasemanga people perish because of lack of knowledge. Siwezi jua kama huko unajua hivi,
Kabisa. Kabisa.
lakini since wewe ni my dad, siwezi kukutakia mabaya. Mimi nasema tu maybe uko na hiyo knowledge of what you are doing. Naomba tu Mungu akusamehe. Mimi siwezi kujudge. In the book of Corinthians, we are told you can't be judges of others. It's only God who can judge us.
Sure.
Mimi nakuachia tu Mungu. If your heart is clean, utakusamehe. Lakini ukitupigisha tu hapa story, upigisha tu story useme umenia alafu la uchange. Wewe jua tu. Wewe jua tu yako itakuwa. Mimi nakwamba tu wewe come to back to God. Mungu tu anakusamehe.
Yes, kijana yangu, nimejitakaza, nimerudi, nimeondoa yale nilikuwa nimetenda, nimeambia Mungu anisamehe na niweze pia nimtafute na niwe pia kielelezo kwa wale wengine wenye nilikuwa wenye wanafanya kazi kama ile ya ushirikina. Na vile mumenisamehea, nashukuru, nimewarudishia shukurani. Pia Kamau, naomba Mungu pia venye amenisamehea pia wewe unisamehee na familia yako pia. Kwa hayo yote, hata mimi pia mniombee. Na ningeomba mtumishi wa Mungu pia mimi uniombee niweze yani kutoka, niweze kukua msafi. Siwezi taka kurudi kwa hiyo tabia kama hiyo ya kukosea wale wengine, tabia za kuwafanyia vibaya. I think hiyo ni ushetani, na ile ushetani yenyewe nilikuwa nimefanya ilikuwa ya hali ya juu sana. Na Mungu anisamehe, manake yani hakuna dhambi yenye Mungu asameheagi, ili pia mimi niwe kama wale wengine wenye wamejitakaza wenye wako kwa sababu wamejiosha kwa hiyo madhambi. Kwa hayo nashukuru kwa Kamau vile wamenisamehea na kijana yangu, hivyo ndio naweza sema.
Kijana amka, simama mwanzo. Mzee simama. Hug kijana wako, mzungumzie maneno ambao ya kumwendeleza.
Ningekuombea uendelee kutoka hapa, Mungu awe akikulinda kila wakati, na Popote unapoenda, unapokanyaga, pawe ni baraka na baraka izidi yani kukumwagikia. Asante.
Kijana, piga magoti hapo. Kuja kwa ndugu yako, ni kijana yako pia.
Kamau, nimesema ni asante kwa kunisamehea.
Okay.
Nimekuombea popote uendapo, baraka ziwe zinakufikia.
Amen.
Unapofanya kitu chochote inazidi kunawiri. Kwa hayo yote nimesema ni asante kwa kunisamehea, na pia mimi Mungu awe ameniangalia. Ni asante.
Amen.
Kuja hapa kwa huyu mama.
Naomba venye umenisamehea, bibi ya Kamau, nimeshukuru sana. Na ningeomba ile kazi yako unafanyaga, Mungu aifungue na uzidi kunawiri, iwe kubwa na hata ujenge vizuri, Mungu akuonekanie.
Kijana, nataka ukiri haya maneno kutoka nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja mbele yako, mimi kama mwenye dhambi, naomba msamaha, ukanipokee, unikubali machoni pako, unipatie kipawa ya kukutambua.
Bwana Yesu, naja mbele yako, mimi kama mwenye dhambi, naomba msamaha, ukanipokee, unikubali machoni pako, unipatie kipawa ya kutambua.
Ujana wangu nimeuweka mbele yako, kuwa mlinzi wangu, niongoze kwa utukufu na mamlaka ya fimbo ya Musa.
Ujana wangu nimeweka mbele yako, kuwa mlinzi wangu, niongoze kwa utukufu na mamlaka ya fimbo ya Musa.
Nimeomba nikiamini.
Naomba nikiamini.
Mungu wangu na Baba yangu, kwa sababu ya utukufu wako, nimekuja kinyume na malengo ya shetani kwa huyu kijana. Tazama, amefungwa kwa miaka 3 akihangaika akitafuta kazi. Na Mungu mkuu, kwa mamlaka ulionipatia, Jehova Jire, Mungu usiyeshindwa, Mungu wa utatu, ninakuomba kibali chako kishuke juu ya huyu kijana. Ninakuomba ukambariki, ukamfunike na damu ya Roho Mtakatifu. Kafunike maisha yake kama kijana, aishi akikutambua, aishi akikujua. Wewe Mungu usiyeshindwa, simama na mahitaji yake, kamuonekanie, kamlinde. Mungu mkuu, nimekuja kinyume na matarajio mabaya ya watu, muonekano mbaya kuhusu yeye. Nenda ukafanikishe mahitaji yake. Tazama nguvu zako zikashuke zikaenende pamoja naye. Ukambariki na kazi ambao itamlinda kwa utukufu wako na macho haya ambao ni ya kidunia. Nenda ufanikishe mahitaji yake na malengo yake, Jehova Jire. Ukampatie kibarua, ukampatie kazi, ukampatie mahitaji yake, ukayatimize kwa utukufu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Hata wale ambao wote wanaosikia sauti hii, Jehova Jire, wanapoinua kinywa chao na kukuomba Mungu mkuu, nenda ukawaponya magonjwa yao, ukawatakaze na ukawalinde. Wale ambao hawana kazi wakapate kazi, wale ambao hawana watoto wakapate watoto, wale ambao hawana waume wakapate waume, wale ambao hawana wake wakapate wake, kwa utukufu na mamlaka ya Jehova Jire. Nenda ukatimize mahitaji yao kuanzia sasa na hata kuendelea, na ni katika jina la Yesu Kristo, jina ambalo ni kuu, kwa mamlaka ambayo ulionipa, nikitumia fimbo hii ya Musa, Jehova Jire, naomba nikiamini. Kila mmoja aseme amen.
Amen.
Kila mmoja aseme amen.
Amen.
Kijana, inuka na Mungu amesikia maombi yako, kufanikisha. Ile kitu ningekuomba kwa ujana wako, jifundishe kunyenyekea. Mungu amenielekeza na amenionyesha kuwa kuna mambo mazuri ambayo yako ndani yako, na haya mambo ukiyashika kwa njia ambayo ni ya heshima na kumcha Mwenyezi Mungu, kuna mahali Mungu anakupeleka. Ile kitu ambayo ningekuomba, kuwa mzoefu wa kusema the word "I'm sorry." Unapokosea mtu, kuwa mwepesi wa kusema sorry, na mostly ujue Mwenyezi Mungu, na pia jua kucontrol hasira zako. Hasira zinaweza zikavunja mambo mengi, zinaweza zikakunyima mambo mengi. Umenielewa? Na baba yako, despite the challenges vile alivyo, muheshimu, bado atabaki kuwa baba yako. Njoroge, njoo hapa. Kwa mambo ambayo umekuwa ukifanya na umetambua kuwa Mungu huwa anafanya, unaambia nini watu pale nje? Kwa sababu haya ni mambo ambayo hatungependa yapatikane kwa familia zingine. Unaambia nini watu pale nje?
Mimi ningewahisi wasiwahi thubutu kufanyia wale wengine tabia kama zenye tulikuwa nazo, manake Mungu, nimekubali Mungu yuko, nimekubali Mungu yuko, na ile dhambi nilikuwa nimefanya, nilikuwa nimewatupia uchawi, ile uchawi imeenda ikanirudia, ile imenirudia, imenihangaisha, ikanihangaisha venye imenihangaisha, nikasikia yule uchungu walikuwa wanahisi, manake pia mimi nimehisi hiyo uchungu, nimehisi hiyo uchungu.
Umekubali Mungu yupo.
Kwa hivyo ule uchungu nimeuhisi sana, nikaona kweli nilikuwa nimewakosea, na wao ni binadamu kama mimi. Kwa hivyo nimeomba Mungu anisamehe, na wale wengine wako nje wangeona ile uchungu yenye nimesikia na nimeikiri, singetaka pia waingie kwa dhambi kama zile. Ningetaka wenye wanafanya wawache, wawache.
Wawache wale ambao wanaofanya mambo mabaya pale wawache.
Kwa wale wengine wawachane naye.
Now as a father, unaambia nini kijana wako?
Yes. Kijana yangu ningemwambia pia venye nilikuwa nimemtendea, ningeomba mimi venye amenisamehea, ningesema Mungu amfungulie njia na awe baraka, akibarikiwa pia mimi anikumbukage. Na singetaka kufanya vitendo kama hizo tena, na Mungu akufungulie na baraka zangu yani zimiminikie kwako.
Nao Kamau, weka magoti chini ili niweze kukubariki. Kamau Njoroge, weka magoti chini niweze kukusamehe. Shika hii fimbo. Hii fimbo si watu wote wanaoruhusiwa kushika, lakini kwa sababu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu nimekuruhusu uishike. Haya, tuombe. Mungu wangu na Baba yangu usiyeshindwa, asante kwa sababu ya msamaha kutoka kwa Njoroge. Amekiri kutoka kinywa chake kuwa yeye ni mwenye dhambi, na kwa sababu amekubali yeye ni mwenye dhambi, kwa utukufu ambao uliotupa Mungu mkuu, nikitumia fimbo hii ya Musa Jehova Jire iliyogawa maji wana wa Israeli wakapita, fimbo iliyomeza tunyoka twa Farao, kwa mamlaka hayo ninaomba msamaha juu yake. Nenda ukamsamehe, ukamkubali kwenye kiti chako cha enzi. Ijapokuwa dhambi zetu nyekundu, utatusamea na tutabadilika na zitakuwa nyeupe. Nenda ukamkubali kwenye kiti chako Jehova. Nenda ukamtakaze kwa utukufu wako, ufanikishe mahitaji yake, ukamlinde, ukampatie afya njema, ukamlinde pamoja na familia yake, ukamlinde pamoja na kisasi chake. Mabaya yote aliyotenda amekiri na amekubali ni makosa. Nenda sasa ukasafishe kisasi chake, ukamuinue tena kutoka kwa njia nyingine kwenda kwa njia nyingine, kutoka kwa hatua ya kwanza kwenda kwa hatua ya pili, kwa mamlaka na utukufu ulionipatia. Ukafanya kazi siku ya kwanza hadi siku ya sita. Siku ya saba ukaleta usaba, ambao ni saba namba yako Jehova Jire, ambao ni siku ya kupumzika. Nenda ukampatie pumzi ya kupumzika kwa utukufu wako Jehova. Kuanzia saa hii familia yake isilie, kuanzia saa hii maisha yake yabadilike, kuanzia saa hii yale mambo mabaya ambayo alikuwa ameyatenda asiyaregee tena. Kwa utukufu na mamlaka, nikitumia fimbo ya Musa, nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Shalom, shalom. Ubarikiwe sana, uinuke na ile kitu niliwaomba. Mungu sasa amewasamehe. Mungu amewaleta kwenye njia nyingine tofauti. Muende kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu na msifanye dhambi tena. Msifanye nini?
Dhambi tena.
Msifanye nini?
Dhambi
Dhambi tena.
Dhambi tena.
Bwana Njoroge, usifanye dhambi tena. Tumeelewana? Kwa sababu dhambi huwa inakuja bila sisi kushuhudia.
mbele
Lakini ikiwa kama tutamkaribia huyu Mwenyezi Mungu, tuseme kuwa mambo ya waganga tumeacha, mambo ya chuki tumeacha, ushinde kwa ile mali ambayo uliachiwa na baba yako, na useme kuwa sasa unaendelea kuzeeka, hii mali ipo siku utaiacha na uachie watoto wako, uwaite na uwapatie mwelekeo mzuri. Hiyo ndio kitu ya muhimu as a parent, kama mzazi unaweza wachia watoto wako, kwa sababu unaona kijana sahii amekushinda, eh? Si unaona kijana sahii amekushinda, hauendelei kuwa kijana tena, unazeeka. Na hivi na hivi karibuni kijana atakuwa na sauti kwako, Lakini bado ni wewe, ni kijana yako. Sasa enda ita watoto wako, ita familia yako, wapatie mwelekeo mzuri na njia nzuri ya kuishi katika hizi siku. Takia familia yako mazuri ili waendelee. Usiangalie ile mali ambayo umepewa. Hii mali utakapokufa utaenda nayo. Hii mali utaiacha. Utaiachia nani kama huwezi achia hawa vijana? Utaachia nani kama huwezi achia kina Kamau? Kwa hivyo ile kitu ningekuomba, ishi kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ishi kwa njia za Mwenyezi Mungu. Mkimbilie huyu Mungu na huyu Mungu atakukimbilia pia. Muite huyu Mungu na huyu Mungu atakuita pia. Mpende huyu Mungu na huyu Mungu atakupenda pia. Bisha utafunguliwa. Hakuna mtu ambaye kijana anaweza omba babake mkate ampatie mawe. Mwenyezi Mungu wetu pia naye ni vile vile. Lakini kwa sababu Mungu wetu ana huruma, anaendelea kutupokea kila kukicha. Enenda na utukufu wa Bwana.
Amen.
Ishi mkimtumainia Bwana. Shalom, shalom,